Haya, ningependa kumpigia huyu bwana Bera ambaye anasema alikosana na mke wake mwaka jana.
Sema naitwa Bera.
Kimirei Bera. Hayo ndio majina ambayo ametuwekea pale.
Do. Okay. Hata siwezi jua ni jina la wapi jamani.
Kimirei. Wacha tusikie.
Habari ya leo.
Zima radio ndugu yangu bana, zima radio. Zima radio hapo nyuma.
Hello.
Zima radio, ushazima?
Yes.
Umetuwekea kelele kwa sikio. Haya, umesema unaitwa Bera.
Yes.
Kimirei Bera.
Yes.
Tumepata ujumbe wako kwamba umekosana na mke wako, ulikosana na mke wako mwaka jana.
Yes.
Hebu tuambie kwa ufupi tu nini ilitokea.
Ilikuwa ni December last year.
Na nimesema kwa ufupi ndugu yangu, kwa hivyo unafupisha story yako, sawa?
Yes.
Tuambie tu nini ilitokea. Not the details. Ni tuambie tu what happened.
Kuna wakati nilikuwa na kazi ya kibarua. Kazi ya kibarua ikakatika. Sasa mke wangu hakutaka kunielewa kwamba sina pesa na kuna mtoto alikuwa mdogo. Sasa nikawa sina pesa, najaribu kutoka, naenda kuhustle kidogo, kutafuta tafuta, hali ya kutafuta tu ya mwanaume. Sasa ikafikia hapo, kuna wakati mtoto akawa mgonjwa, nikajaribu hata kutafuta pesa nikashindikana. Sasa akakopa pesa kidogo, akaenda akatibia mtoto. Baada ya hapo alikopa hata ni sister yake. Sasa baada ya kukopa sister yake, akaenda sister yake akampatia pesa, akajaribu akashughulikia mtoto. Mimi nikamwelezea, nikamwambia yeye sina pesa saa hizi, kwa hivyo acha nitatafuta pesa alafu then nilipe hiyo deni.
Alafu baadaye nini katokea?
Japo lakini hali ya kazi ikawa bado ni ngumu mpaka hata sasa hivi.
Kwa hivyo mlikosania hii mambo ya deni, kulipa hii deni ama ilikuwa vipi?
Ni mambo tu swala la pesa sasa, kukosa mahitaji kwa nyumba kidogo. Unajua alikuwa yeye ni madam. Kulikuwa na shule alikuwa amefungua. Sasa wakati December sasa tarehe ilikuwa ni 16, ndio akaamua akakuja, sister yake akakuja akampangia vitu zake, akakuja akatoka venye alitoka hivyo tu na akaenda hivyo. Sasa nikijaribu kuongea na yeye, naongea na yeye lakini but she's not talking good.
Okay, azungumzi, yani hajakubali kurudi eh?
Juu aliniambia kama hutaki kushughulikia mtoto, nikamwambia nashughulikia mtoto because saa hizi sina kazi, na japo najaribu hata kung'ang'ana kutafuta kazi ambapo nipate kusaidia mtoto.
Okay, kwa hivyo sasa hivi vile unataka mrudiane na yeye.
Juu nampenda sana.
Mnampenda. Na vile unataka kurudiana na yeye tayari umepata kazi.
Kazi bado sijapata kazi, ni hali hii sasa hii ya ugonjwa hizi zenye zimetokea hii saa hizi.
Lakini ndio nakuuliza, unafikiri atakubali kama bado hujapata kazi?
Yes.
Kwa sababu hiyo ndio ilichangia nyinyi kukosana na kaenda zake. Eh? Unadhani kwamba sasa hivi vile hujapata kazi, hujapata pesa, atakubali kurudi kweli?
Lakini japo sasa unajua mi ni mtu na hustle kidogo, saa ingine niko kwa kinyozi, angalau napata mahitaji kidogo ya siku.
Kwa hivyo
Lakini japo sasa si angenivumilia venye tuliagree kwamba tutavumiliana kwa shida na raha.
Kwa hivyo nimpigie ujaribu
Yeah. Sio kupenda kwangu nikae kwa nyumba, hata nami nafurahia sana ningepata kazi na nipate kuhitaji kulea familia yangu kama mwanaume wa majukumu.
Okay. Kwa hivyo unataka tumpigie ili umshawishi kwamba utajaribu uweze kusaidia familia hata kama hauna mapato eh?
Yes.
Haya, wacha.
Na mmeoana kwa muda gani?
Kuna mwaka na nusu.
1.5. Alikuwa ameandika.
Oh, na miaka mingapi wewe?
Niko na 31.
Na yeye?
Ako na 25.
Okay.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute ili muongee, sawa? Haya, usikate simu tafadhali. Tunampigia mke wako baada ya dakika kama 2 hivi. Kia malilio ya bwana Bera, Kimirei Bera, ambaye anasema kwamba alipoteza kazi na kazi ilipo katika pale shida ikaanza pale nyumbani, mke wake ni kama kumuelewa na walikuwa wanapitia hali ngumu kwa sababu alikuwa na mtoto mdogo. Sasa mke wake alikuwa anataka ashughulikie mahitaji pale, Lakini jamaa anasema ni vibarua ndio alikuwa anapata hapa na pale. Ikabidi wakope, na ile kukopa pesa wakashinda kulipa, na baadaye dadake huyu mwanadada akamchukua na akaenda zake pale. Kwa hivyo angependa tuweze kumpatanisha, na nimemuuliza atakubali kweli ikiwa ni mambo ya pesa nilileta shida? Huyu atakubali kweli? Na unajua mara nyingi pia hata kama una kazi, ikiwa ni mwanamume pale nyumbani, huwa tunatoa ushauri kwamba jaribu jikakamue tu, kwa sababu unajua mwanamume wewe ndio shingo ile nyumba. Usikae tu nde.
We ndio kichwa bana, si shingo.
Oh, kichwa, sorry, wewe ndio kichwa. Usikae tu nde, ati kazi yako tu ni remote na kuweka socks kwa meza. Wanawake ukasirika na hiyo kitu. Hata hakuna kitu nafanya, au leti chochote nyumbani, hata kama una kazi. Jaribu kuja na nyama umefunga jioni, Ikiwa pakiti moja ya unga huwezi kosa ya siku pale, lakini usikae tu hivyo.
Unga pakiti 2,
Huwa inatatiza sana wanawake. Lakini wanawake pia wanafaa kuelewa wanaume jamani, wakati wa shida kama hizo.
mambo imekuwa mbaya.
Kwa sababu mlisema ni kwa hali ya ni kwa
Kwa umaskini, kwa utajiri, for better for worse.
Hao ni wale walioana kanisani. Wale walipatana kwa Facebook. Hajui mambo ya for better for worse. Anasema for likes and for comments. Inakuwa ni shida. Haya, wacha nimpigie.
Please enter your complete PIN number.
Wacha nimpigie Janet, anaitwa Janet.
Yes.
Tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Na anasema amekaa kwa ndoa kwa 1.5 years.
Hello.
Halo, naongea na Janet?
Hapana.
Huyu ni nani? Hii si namba ya Janet?
Sasa nimuulize.
Halo?
Hello.
Hii ni namba ya nani?
Shika.
Wachira.
Hello.
Halo, halo Janet.
Yes.
Habari gani?
Niko salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Sijui kama umewahi kusikia Radio Jambo.
Eh.
Kuna jamaa
Sema.
Haki Janet, tumeweza tu kucheka.
Sema tu.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa, anaitwa Kimirei Bera.
Ehe.
Anasema mlikuwa mmekosana na anatuambia tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Ah.
Yaani Janet, hii kitu imekuchekesha sana eh?
Guy. Ai, unajua nilikuwa na expect this one was to happen. Eh? I had seen it happen.
You saw it coming.
Ah, I saw it coming.
Imagine ametuletea patanisho, unasemaje? Kwa sababu
Sasa anataka nini?
we Bera, ongea na Janet, anakuuliza unataka nini?
Yes.
Hebu muongeleshe tafadhali.
Hello.
Wewe Paul,
Yes.
unatakaje?
Akisi mimi nilikuwa nataka turudiane tu akituishi tu pamoja.
But something you know it is impossible. Sasa mbona unasumbua kina Gidi shwali?
Sasa unajua, wacha nikwambie kitu moja, mi nakupenda sana. Na nikikaa na regret because sasa nakaa venye nafikiria sana venye tunaweza kukaa venye tunasambaratika hivyo tu.
Ah. Sasa una regret nini?
Sasa mambo madogo tu ilitufanya mpaka tukaachana. Sasa nashindwa kwa nini uende na hasira hivyo na ushindwe tuongee tu tumalize issue na tukae tulee mtoto.
Mtoto mwenye hukuwahi kubali akiwa kwa tumbo, sasa unataka kumlea aje?
Guy.
Sasa sikuwahi kubali, kwani nilikuambia ni sikuwahi kubali mtoto.
Hmm? Hey, Gidi.
Sema Janet.
Ambia huyo mwanaume siku yenye atamachua atafuta mwanamke mwingine.
Guy.
Yeah.
Alikuwa immature.
Very mature because I think he married me because aliona I was somehow financially stable. I had my own business.
Ah,
So in the house I was everything, you understand?
Wewe ndio ulikuwa unashughulikia kila kitu.
Mpaka sasa nimeshika ball, he didn't want to know anything about the baby. Uko na mimba, unaenda clinic, everything, umejifungua, hataki kujua anything about the bills, unaelewa?
Ah,
Mtoto amekuja hapo, he was never concerned. So mimi niliona guy, business imeenda down. Ukimuuliza nakwambia mimi sinajua, after all utapata do. So niliona stress ilinifikisha mwisho, nikafunga biashara because I had a school, a preschool. So imebidi nimefunga shule nikaanza fresh. Sasa nataka nini?
Wow. Kwa hivyo ni kama wewe ndio ulikuwa ni kama mwanaume kwa hiyo familia.
Yes, because yeye yani it was not, hakuona kama it was upon him akuwe kama kichwa ya familia. To him, yani marriage ni kama hivyo tu. Unang'ang'ana bora arudi akule, bora arudi afanye nini, lakini ako sawa.
Anaona
Unamlea kama mtoto.
kwa sababu yeye anasema eti alikuwa na kazi, kazi ikakatika, sasa hakukuwa na pesa na ndio maana ati mkakosana pale.
Okay. Aki gai, mpaka ibidi nifunge shule yangu yenye nime struggle kufungua.
Ai, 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 ai.
Hapana. Sasa nimerudi to zero, nimeajiriwa, which yani ni ile tu inabidi.
Oh, ulirudi ukaandikwa kwa sababu
Je, sasa yeah, naweza support aje mtoto? Na yeye haimsumbui hata mlale njaa, hata ufanye nini, hataki kujua. Nakwambia si sina pesa. Ha? Sina pesa, amekaa.
Haitaki kujikakamua kama mwanamme. Yaani amekaa tu juu ana
Anakuuliza aende akufe ama aende aibe, amekaa hapo. Hapana.
Ai bwana Bera.
Yes.
Nimesikia unaitwa Paul. Hii jina Paul mbona unaikwepa? Ama ndio watu wanakujua nao pale mtaani sana eh?
Hapana.
Eh.
Ni jina zangu tu zote, lakini napendanga kutumia za mbele sana.
Sasa bwana Paul, eh? You know, hata mimi ni I sense something.
Yes.
Nilisense kwamba huenda wewe ulikuwa umekaa tu nde pale nyumbani na mke wako ndiye anashughulikia kila kitu. Na ulikuwa na mke mzuri sana, mke ambaye at 25, 20, kwa sababu mlikosana 1.5 years ago, at 23 tayari alikuwa ameanzisha biashara ya shule jamani. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anaona mbele. Janet anaona mbele. Sasa wewe badala ujitokeze kama
Gidi, do you know something? Wakati alinipata nilimwelezea life history yangu. I've really struggled. Na mpaka ifike penye nilifungua hiyo shule, bado haiko na profit. Ile kidogo yenye at least naweza endeleza nayo ndio naweka kwa nyumba tunakula. Unaona?
Kweli.
But for him hakuwa hiyo na hivyo.
Haya, ya, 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 ya.
So, yani na feel your pain because I'm back to ground. Yani niko zero kabisa because of him. No.
Bwana.
Siwezi, mwambie tu yangu na yeye imeisha, hata mtoto asahau kabisa, because unajua at least angekuwa anajikakamua ungeona huyu mtu at least ana hata kama mimi anijali but anajali mtoto wake, it's a bit understandable, you understand?
Yeah.
Lakini hata kama mtoto mwenye amezaa, ukiwa na boli unamuuliza swali anakuambia sasa nishughulikie mtu kitu yenye sioni.
Guy.
Ukishazaa sasa namuona umetoka kushughulikiwa, hata hataki kukuuliza hosi ilikuwaje, umefanyiwa aje, bills zimekuwaje, he doesn't want to know.
Yaani anasema ati nishughulikie kitu sioni.
Hapana.
Ai, bwana Paul.
Ashughulikie kitu aoni, saa hizo uko na mimba umebeba. Nimeenda nikajifungua mahali pengine because sasa hapo niliona ni hatari. Umerudi, mtu hatataki kufungua kuona mtoto wake, sikuzaa na mwingine ila ni yeye. Hapana.
Paul siuongee, mbona umenyamaza sasa?
Mwambie siwezi. Anajua ni ukweli, mwambie siwezi aki.
Hello. Hello.
Yeah?
Paul. Paul ongea.
Hello.
Ongea, tunakusikia.
Nisema nakusikia.
Anakusikia, ongea.
Aki unisamehe tu please, nakuomba.
Paul, siwezi. Siwezi, by the way umenirudisha nyuma. Nime struggle for me to nipate tu hiyo diploma nilikuwa nayo. After that nifungue shule, alafu unakuja unaharibu kila kitu. Ha? Hapana. I really regret having met you. Aki, si uongo. Siwezi rudiana na wewe, tafuta tu mwingine.
At least ning'ang'ane tena nikue penye nilikuwa.
mtoto
Kwa sahii sasa yani sina maana kabisa. Sahii nafanya tu at least mtoto apate kitu. Because sasa hii hata juzi nilikupigia simu venye nilitoka tu huko. Yaani hata kukuambia tu mtoto ni msick, bado unanipigia mastori. Niliona sitaki kukusumbua tena na hautawahi sikia nikikupigia simu kuhusu mtoto.
sasa mtoto ni wako peke yako ama mtoto ni wetu sisi wote? Kwa sababu sasa mimi hata japo hata ungenielewa kwamba sina saizi kazi, at least ungekuwa unanielewa.
Actually that's none of my business. Mtoto yes, unaweza sema ni wako because to me you are like a sperm donor. Umepanda mbegu ukaacha hapo. Wacha nilee.
Sasa japo kama utakuwa na hasira hivyo.
Okay, wacha
Bado yani nimekuwa hurt sana. Naangalia penye nimetoka, penye ulinipata nimefika. Instead unisupport ili tuendeleze hiyo story, wewe yako umekaa. Nikikuuliza unaniambia anajua after all hata nisipotoa utakuwa na pesa, because ulikuwa unaona penye najikakamua. Hukujua niko na madeni ngapi, niko na loans ngapi, ndio hiyo shule isimame venye ulipata.
Okay, Janet.
Hata hello.
Yeah.
Janet, tumekuelewa na pole sana kwa masaibu yote ambayo umepitia. Na unajua hapa Patanisho huwa hatulazimishi chochote. Kwa hivyo ningependa kuuliza kwa mara ya mwisho, umefanya uamuzi na ukajifikiria na ukaangazia na umesema hautarudiana na bwana Paul.
Yangu na yeye iliisha kitambo.
Na nimesikia jamaa ameshika simu hapo. Huyo ni mume wako mpya ama ni nani huyo?
Huyo ni mwenye bado ananitongoza.
Oh, bwana nakutongoza eh? Kwa hivyo tayari kuna mtu. Tayari kuna mtu.
Kuna mtu, si nilimwambia kuna mtu.
Oh, kwa hivyo bwana Paul
Yes.
kwa sasa ni bahati mbaya ulipoteza mwanamke na hata vile amekuambia waziwazi tayari kuna mtu.
Sawa.
Pole sana bwana Paul.
Because
Ba inasinisumbue tena.
Okay. Haya, bwana Paul, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bi Janet tukimalizia Patanisho?
mimi ningetaka kumwambia tu mimi nampenda sana, but kama atafikiria sana venye mtoto atalelewa na afikirie sana mahali tumetoka na yeye, kama ni hasara hizo zote, angeniambia basi mimi ni struggle nitafute venye tunaweza kurudisha biashara zingine hata kama si ya shule. But at least biashara iendelee. Sasa saizi hata saizi mimi niko stress because hata nyumbani saizi babangu ni mgonjwa anahitaji matibabu.
Okay.
Sasa hapo ndio nikijaribu, hata nilikuwa najaribu nimwambie yeye tuende nyumbani hata mtoto aenda mama abebe, mama ambebe kwa mtoto at least ampe baraka, because tangu mtoto azaliwa hata hajaenda kwetu, hajapeleka mtoto nyumbani akabebwa, hata akaangalia, hata mtoto anasumbua ugonjwa tu kwa sababu ya hata kuenda tu kuangalia mtoto.
Hey, mama. Hey.
Hey, Janet, yani Janet unacheka na huruma na nini, na hurumisha vile unacheka jamani.
Attention seeker.
Hata Aki Janet. Haya, maneno ya mwisho Janet ambayo ungependa kusema ni gani?
Mimi ningependa tu kumwambia akitaka kuoa tena afikirie mara mbili. Juu kama ataendelea kuwa hivyo basi ataendelea kuhesabu wanawake. Amachua eh? Hivyo tu.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo na poleni sana kwa yote ambayo mmepitia. Bwana Paul,
Yes.
usijali. Mimi ushauri wangu ni kwamba tafadhali anza kuangazia kwingine. Kwa maoni yangu tu. Sawa? Haya, Janet.
Yeah.
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo na tunakutakia kila laheri katika maisha yako, sawa?
Sawa.
We, lakini wanaume mbona sisi huwa unlucky hivyo wakati mwingine? Umepata mwanamke machua, young, anaangalia mbele, lakini sasa wewe unaanza kuzembea ambako unampoteza jamani. Kwa sababu inaonekana Paul amepoteza dhahabu.
Of course.
By the way, this lady is Straightforward, na yeye anajua mipango yake, amejipanga at only 23. Unajua wanawake wa 23 hapa Nairobi wanafanya tu slay queen hapa Nairobi.
Wanasumbua wanaume, oh, pesa ya saloon, sijui nini.
Wanasumbua tu wanaume, nipatie pesa nitumie. Wewe umepata yule ambaye anashughulika mpaka ameanzisha biashara, shule ambayo ilikuwa igrow pole pole iendelee.
Imagine.
Aki Paul jamani, yeye amekaa tu ndio anajua mwanamke ataleta. Ai. Na huyu mwanadada ni kama tayari ako na jamaa.
Ala, no, no, no.
Umeje jamani ameshika simu.
She's a hard-working lady.
Na akaendelea tu kuongea tu mbele ya huyo jamaa.
Yes, of course.
Inakaa ako open na huyo jamaa.
She's very open. Huyu si wa kukuficha, akikuacha amekuacha.
Hey, hata vile amemcheka.
Eh?
Attention seeker. Walalo, walalo. Ai.
Ai.
Hey. Uchungu.
Chapa.